Ajabu na cha kushangaza ni kwamba kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana hizo warrant zilipotoka, ilitoka ya kwanza na ikatoka na ya pili. Bwana OCS amekataa kabisa kumchukua huyu bwana na kumpeleka kotini, ambapo sasa ni kama anahujumu, amekuwa kikwazo cha mimi kuendelea kutafuta haki yangu kotini. Na haiwezekani mfanyakazi wa serikali ambaye analipwa na serikali wa cheo cha OCS awe yeye ndiye wa kwanza atakaye kaidi amri ya koti. Unajua koti inashika kila mtu. Hata rais akiambiwa aende kotini anaenda, hata waziri akiambiwa aende kotini anaenda. Kwa nini huyu MCA amekataa kuenda kotini mpaka atolewe warrant, alafu pia OCS naye akatai kumshika kwa muda wa miezi 5 sasa? So mimi natafuta sababu ni kitu gani kimemzuia OCS for 5 months. Mimi napita kwake nikimlalamikia kila siku aweze kutekeleza hii order ya koti ili kwamba mimi niweze kuendelea na kesi zangu kotini. Sasa yeye amekuwa sasa ndiye kikwazo, maanake hatuwezi kusonga. Huyu mtu amekataa kuja kotini mwenyewe, koti imeamuru ashikwe, si ati ashikwe apelekwe seli wala rumande wala prison, ni ashikwe tu aende kotini ili kwamba kesi iweze kuendelea. Sasa bwana OCS amekataa katakata hata baada ya kwenda kwa muda wa miezi 5 mpaka sasa nimechoka. Ndio sasa nauliza, hii utumishi kwa wote ni utumishi kwa wote wa kiasi gani? Ambapo mimi niliyekuwa MCA tena oda yangu inakataliwa kushughulikiwa. Je, itakapokuwa ni mtu wa barabarani kama mama mboga ama mtu wa tukutuku ama bodaboda mwenye atakuwa na oda, itaenda namna gani? Ni kitu gani kinachomzuia akiwa na askari wote pale station yake, askari wote walioko pale wako chini yake na hajafanya hii kazi kwa nini? Mimi sitakuwa na makosa nikisema amekuwa compromise. Nimefika mahali ya kwamba huyu jamaa sasa hastahili hata kukalia ile kiti ya OCS. Kwa sababu ikiwa wewe unalipwa mshahara na serikali kwa kufanya kazi na umekataa kufanya kazi, kwa nini uendelee kukalia ofisi na kuchukua mshahara mwisho wa mwezi kama hiyo kazi hufanyi?